Fungua Biblia, fungua notebook. Yesu ni mzuri sana, kwa sababu ninasikia kwa mtu anasema, wakati natoka ndani nasikia neno tetelestai. Tetelestai maana yake imekwisha. Kuna vita ya mtu imefikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiweka kigingi kigumu vipi, lakini kumbuka ambaye yuko upande wako anaitwa Niko ambaye niko, jemedari wa majemedari, simba wa kabila la Yuda. Anapoamua kunguruma yeye, your battle comes to an end. Bwana Yesu asifiwe. Zingine hii misukosuko unapitia ni historia tu unatengeneza, ili siku ukikuta vijana wanalia uambie vijana, mimi nimeshawahi kulia kuliko wewe, mimi nimeshawahi kukosa mpaka shilingi 5, mimi nimewahi kukosa hivi, wakasema wewe unatutania, lakini kumbe ni sehemu ulishawahi kupita pia. Rapasi karamakoria. Leo Roho Mtakatifu atashuka isivyo kawaida. Nasema kwa uhakika, by the length of scripture, leo Yesu atashuka kwenye hii ibada isivyo kawaida. Kinachomshusha sio maombi yetu, ni kile kilichompeleka malaika Gabriel nyumbani kwa Mariamu, akamwambia Mariamu, umepata neema kuliko wanawake wote. Yale maneno anasema yakamfadhaisha, akashangaa ni salamu ya namna gani. Alikuwa anaelewa hii salamu anasalimiwa watu wanaokaa kwenye palace. Rapasika koramasika ramasiki. Anajua hii salamu wanaosalimiwa ni watu ambao wako chini ya ufalme fulani. Sasa sitoki katika ufalme, ninachojua tu nimechumbiwa na mtu ambaye ametoka kwenye ufalme, ametoka kwenye familia ya Daudi. Lakini kwa salamu kama hii I am not sure. Sijajua nini kinakuja. Na mara nyingi walikuwa wakiona malaika kama vile ni labda ameshusha adhabu ama amekuja kuleta maonyo, lakini that case was different. Yule malaika hakuja kuleta habari mbaya, alikuja akamwambia umequalify. What qualifies me I will not tell you. Lakini kilichokuqualify ni mbingu zimediscuss, zimejua kwamba huyo ndio ambaye amestahili. Natamani wakati nafundisha moyo wako umwambie Mungu, nistahilishe, nistahilishe, nistahilishe. I need to qualify. I need to kuna vitu mimi sija qualify, lakini Mungu akisema angalie vyote asingekufikisha hapo ulipofika, ila kwa neema yake tu anasema you will qualify and you will carry a savior upon the generation. Wewe ndio utakayembeba Mwokozi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia mambo kwa jicho hilo hautakata tamaa. Ukiangalia mambo kwa jicho hilo kwamba sina mimi nilichofanya kwenye familia, mimi kupelekwa Yada kusali ili nikaikomboe familia, sina nilichofanya kikaniqualify mimi kuwa hai mpaka leo. I was supposed to be dead, but Jesus kept me alive. Ukikaa na mentality hiyo, watakatifu, kuna siku kuna mtumishi wa Mungu alinitia sana moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimwambia aandae mkutano, akapanga viti 10,000. Viti 10,000, it's not a joke. Akaandaa mkutano ule na kila kitu na waimbaji na kila kitu. Siku ya kwanza ya mkutano viti vitupu, akaja ng'ombe. Ingekuwa ni mhubiri wa leo unakata tamaa, unaacha huduma. Yule ng'ombe amekaa kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ng'ombe sura yake kuangalia sana unaweza kupata ukakereka. Ng'ombe amekaa kwenye ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtumishi akumuuliza Mungu nini, aliendelea kuhubiri, akahubiri, akahubiri, akamaliza. Yeye anajua Mungu aliniambia nipange viti, watu watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili akaja mtu mmoja, siku ya tatu wakaja watu wawili, siku ya nne wakaja watu wanne, na siku ya tano Mungu akamwambia umequalify leo, nimekuamini kwamba hauhubiri kwa sababu kuna watu mbele yako, unahubiri kwa sababu mimi nimekuita. Guess what? Siku ya tano, ya sita wakaja watu 10,000. Angalia hiyo drift kutoka watu wanne watano mpaka watu 10,000. Wale watu kwenye biashara yako wanangoja mahusiano yako na Mungu. Wale watu kwenye biashara, kwenye huduma yako wanangoja Mungu siku aseme ndio. Ameamua, nani apinge? Bwana Yesu asifiwe. Siku atakayoamua biashara yako itasimama tu. Siku atakayosema biashara yako itainuka kuliko biashara yoyote. Siku ambayo ataamua kusema kwamba okay, leo I intervene this business, I want to be the defender of this business, I want to be the defender of this ministry. Nataka watu wakiangalia wajue kabisa I am the defender of their ministry, I am the defender of their business. Hapo rafiki yangu, uamke saa 4, uamke saa 5, maadamu mfanyakazi amefungua toka saa 12, utauza masaa mawili mauzo ya siku nzima katika jina la Yesu. Sijajua kama unaamini, lakini Mungu anaweza kuweka neema ya miaka 10 ndani ya mwaka mmoja.
Neema ya miaka 10, mapato ya miaka 10 yakaingia ndani ya mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hichi kitu nikiwa najiamini. Mtakatifu, kama umwamini Mungu mtenda miujiza, yaangalie maisha yangu. Bado dakika chache nitakushangaza. Bwana Yesu asifiwe. I know I am a living miracle. I know I am a mighty miracle. You must walk walking knowing that you are a mighty miracle. Mimi naamini wewe unaweza Mungu akatenda muujiza kwako hata usipoushuhudia madhabahuni, watu watashangaa. Watasema we know something has happened. Nisikilize, Eliza hakutokewa yeye na malaika, alitokewa na malaika Zakaria hekaluni. Na Zakaria aliyotokewa na malaika alikuwa bubu. Zakaria alipokuwa bubu, malaika alipoongea na Zakaria, Eliza hakujua ameambiwa nini, lakini Eliza alishika mimba. Bwana Yesu asifiwe. Ile mimba ilikuja na dalili zote za ujauzito, ilitoka kwa Zakaria, na alipojifungua watu wote waliona mtoto. There are testimonies, even if you keep quiet, those testimonies can speak so loud than words. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ushuhuda una uwezo wa kuongea kama mimba ya Eliza ya kumzaa Yohana. Maana yule mtoto alikuja na ishara, alikuja na ajabu, watu wakaanza kuona mbona Zakaria ametoka hekaluni kwanza amekawia, alafu ametoka bubu. Ghafla wanaona mke wake ana ujauzito, mtoto anatokea, anaandika chini John pale pale anaongea. Biblia inasema watu wakasema mtoto huyu atakuwa mkuu. Mtoto anakuwa anajitenga, anavaa singa za mbuzi, singa za ngamia. Maana yake maisha yake yote yalikuwa ni ishara. May your miracle be a sign and a wonder. Muujiza unaokuja kwenye maisha yako ukawe ishara ya wengine kwamba Mungu anatenda. Nasema muujiza unaokuja kwenye maisha yangu utawajulisha watu kwamba God is a miracle working God. I am telling you there are testimonies ambazo zitakapo land Yada. Naongea hichi kitu ni cha kinabii. Kuna testimonies zitakuja hapa Yada, na hizo testimonies zingine zinaweza zisishuhudiwe hapa, zitajishuhudia hapo kwenye parking. Zitajishuhudia humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Zitajishuhudia pale kwamba mbona zamani haikuwa hivi, lakini sasa ghafla baada ya ile ibada ya silaha za Mungu, ya silaha za kiroho, huyu mtu ameinuka sana. You are rising in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Andika silaha za rohoni. Silaha za rohoni. The armor of God. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 6. Juzi niliziongelea silaha za kiroho, lakini nilizitaja in a nutshell. Bwana Yesu asifiwe. Nilizitaja kiufupi, na leo imempendeza Mungu tuzichambue moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunavyozichambua hivi tunaziombea ili mtakatifu ukazishughulikie hizo silaha moja moja ianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Unaweza ukawa umeokoka lakini ulimi wa uongo haujauacha. Haujaacha kusema uongo, ama kazi yako unayoifanya. Nimeshawahi kuongozana na dalali mmoja kipindi fulani cha nyuma sana, alikuwa ananitafutia makazi. Yule dalali akaniambia, mtumishi, nimeokoka lakini kazi yangu inanilazimu kusema uongo. Hata wewe nisinge kudanganya usinge ningoja. Ananiambia wakati nilivyokuwa nakwambia nipo hapo, akanitajia alipokuwa, akaniambia nilikuwepo kule. Kwa hiyo kazi yangu inanilazimu kusema uongo, ila kikumi natoa. Nikwambie, kikumi hakifuniki dhambi uliofanya. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka haifuti dhambi uliofanya. Sadaka inaufunua moyo wako mbele ya Mungu juu ya sadaka uliotoa. Kwa hiyo unapotenda dhambi, sadaka sio substitute ya dhambi uliotenda. Sadaka inafunua moyo wa yule mtoa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nachotaka Mungu akujulishe ni kwamba dawa ya dhambi ni toba. God is good all the times. Kanisa, unanielewa? Unanielewa kanisa? Nataka tukadive kwenye scriptures tuziombe zile silaha za kiroho, kwa sababu tuko wengi tumeokoka lakini ni wachache wanaosema kweli. Na labda nikwambie siri ya kuwa na midomo yenye nguvu katika wokovu ni kuongea kweli. Siri ya kuwa na, ukitaka midomo iwe na nguvu, nikupe mfano mtakatifu. Kama kuna mtu alikuwa ni muongo mzuri sana kabla ya wokovu, kwa kweli nilikuwa nasema ukweli mara mbili ama mara moja kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Maneno nitakayokuambia unaotakiwa kuliamini ilikuwa ni salamu na good night. Lakini ya katikati ya siku yote nadhani alikuwa sio. Bwana Yesu apewe sifa. Ila baada ya kuokoka Kristo akaniingiza kwenye darasa linaitwa ukimya. Mwambie jirani yako kimya. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Au usizani kwamba huwezi kuwa mpole, huwezi kuwa mkimya. Una uwezo wa kuwa mkimya. Ukiwa mwongo sana kabla ya kuokoka, unapookoka hauanzi tu kusema ukweli mwingi, unaanza na ukimya. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kwanza kuwa kimya, ukikusanya kweli. Huwezi kupresent kweli usionayo. Huwezi kufundisha kweli usionayo. Kwa hiyo lazima uanze kwanza na kuchota, kuinput. Watu wengi baada ya kuokoka tunataka kufanya exportation badala ya input. Lazima tufanye input kwanza ya kweli kwa kulisoma neno lake, na baada ya kusoma neno ndio utakuwa na kweli ya kuongea. Nakwambia ukweli mtakatifu, right now unaweza kukaa mwaka mzima nisiongee uongo. Bwana Yesu asifiwe. Siongei uongo, na nikiongea uongo nasikia nguvu zinaondoka. Nasikia kuna kitu kinaniacha, nasikia kuhukumiwa, ni kama deni linaandikwa kwamba pale hukusema kweli, nenda katengeneze. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli ndio itakayokufanya maneno yako yawe na nguvu. Mungu hawezi akakupa roho ya unabii ndani yako alafu ukawa na uongo, utakuja kutolea watu unabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuita ubadilishe familia alafu we mbadilisha familia msema uongo. Kwa hiyo kama kuna silaha ya kwanza ambayo Mungu anataka utembee nayo ni silaha ya kweli inayokihami kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu kusoma Waefeso 6 mstari wa 10? Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu mzuri. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Anaposema mkiisha kuyatimiza yote, kuna mkato, alafu kuna neno kusimama. Maana yake mkiisha kutimiza kutembea na silaha zote, ndipo kutakapotokea kusimama kwenu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Maana yake kusimama kwako kiroho kunategemea kutembea na silaha zisizo za kwako, ambazo ni silaha za kiroho za Mungu Baba, ambazo anaziachilia kwa mwanadamu, ambaye huyo mwanadamu ni mwanadamu anayetembea na kweli ya Mungu ama na kutimiza vyote ili kuweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kanisa, mnanielewa? Hii injili inaeleweka? Injili inaeleweka vizuri kanisa? God is good all the times. Waefeso sura ya 6 mstari wa 14, nitausoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema, basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani. Ninaanza na kweli ambayo inakuwa kama mkanda katika viuno. Naomba nikae hapo nikueleze. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ambayo inakuwa kama mkanda kwenye viuno. Watakatifu, roho ya uongo inatokea kwenye viuno vya baba na mama. Baba yako akiwa mwongo, mama akiwa mwongo, na wewe utakuwa mwongo mwongo. Ukisikia mwongo mwongo ni mjumlisho wa waongo wawili waliotengeneza mwongo mmoja. Sijui kama hapo nimeeleweka. Nasema hey, jamaa muongo muongo sana. Yaani jamaa usimwamini muongo muongo. Muongo muongo kwake kule ni ujumlisho wa vitu viwili. Sijui kama umeshawahi kuona, lakini kuna roho za majini mahaba ama roho fulani za giza ambazo zinashikaga viuno vya watu. Mkianza kuombea viuno, mkianza kuombea descendants, ama kama we ni muombaji na ni mtu mkweli na uko honest, unaweza ukaomba ukasikia kuna kitu kinakusumbua kiunoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakizidi sana kuomba wanasikia kuna pete inawasha kidoleni. Ile ni taarifa ya kiroho kwamba unachokifanya kinapinga aina ya agano ulilonalo. Ndio maana unashangaa kuna mtu anaomba sana, akishaomba sana ghafla kidole kinawasha ama macho yanauma. Maana yake ile ni taarifa ambayo inasimama kinyume na agano alilonalo. Kwa hiyo taarifa ile inamwambia kwamba unachokitenda kinaenda kinyume na agano letu. Agano letu la ndoa haliruhusu kuomba. Mfano, mpo hapa, kama umeolewa na mtu wa imani nyingine, ukiolewa na mtu wa imani nyingine, ukijazwa Roho Mtakatifu, ukianza kunena, anaweza akabadilika. Akakwambia sikuzuii kuomba, lakini naona kanisani kuna kitu amekuingizia cha kichaa. Kwa sababu gani?
Ambia mke wangu, umeanza kusema kwa lugha za walokole, sizitaki humu ndani. Umeanza kusema ribo ribo, sitaki. Sasa pale maana yake kinacho react ni ile nira uliofunganishwa naye. Nira yake hairuhusu unachokitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Nira yake inakataliana na kile ambacho wewe umeanza kukifanya. Ninachotaka nikwambie, kweli unayoifunga kiunoni unaweza ukaiona ni useless, lakini kuna mashambulio mengi, na leo Mungu akituruhusu tutaomba mashambulio yaliyopo viunoni na mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ambazo zinashika nyonga za watu aidha ili wasizae ama ili wasiongezeke. Na roho zinazoshika viunoni ni roho ambazo zinashika maongezeko. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu shetani hana haja ya kumfanyia mtoto wako, tayari alishatoka navyo tumboni. Anaweza akawa alishapandikiza mapema roho ya uzito kutokea tumboni. Kwa hiyo mtoto akitoka automatically anavyozidi kukua uzito unazidi kuongezeka. Mzazi, usifurahi mtoto wako saizi wa miaka 5, 6, 7 anapata 70 kwenye hesabu, anapata 60 kwenye hesabu. Leo hii sisemi kama hesabu ndio somo lenyewe la peke yake la kufaulu, lakini leo hii unafurahia 70, 80. Nataka nikwambie anavyozidi kusogea mbele, grade zinazidi kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakia mwanzoni, Mungu anaweka perfection ndani yao. Everything they do must be perfect. Ukiachana na utundu. Lakini darasani anatakiwa kama sasa hizi ana score 100, ana score 90, huyo yuko I mean 95, 96. Lakini hata sasa hizi kama ana score 90, anza kumwangalia kwa jicho la kumkomboa. Kuna wazazi mpo hapa, watoto wameshawashirikisha vitu, lakini kwa sababu nyinyi wenyewe mna vita, mmeshindwa kuvifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako anakuambia, mama, nimeota dudu fulani lilikuja kubwa, alafu likanibana hivi kifua. Lilivyonibana kifua nikaliona limeingia kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usichukulie hicho kitu kawaida. Hicho kitu kimepandwa kama mbegu, na utakapoanza kuona utofauti kwa mtoto baadaye, ujue kile ulichokipuzia miaka 10 iliyopita kimeanza kazi leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alinishirikisha mtoto wake alikuwa anaangalia katuni. Ni serious kabisa. Mtoto alikuwa anaangalia katuni, kitu kikatoka kwenye katuni, kwenye TV live, kikampiga mtoto kibao. Bwana Yesu asifiwe. Kilitoka kwenye katuni serious kabisa, afu kikamlamba mtoto kibao. Na kutokea hapo mtoto akawa analalamika baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema grade zangu zikishuka ujue ni yule aliyenipiga kibao. Mtoto ameweza kung'amua kwamba kuna uhusiano kati ya grade zangu kushuka na kibao nilichopigwa kwenye TV. Na achotaka ni kufundishe mzazi, hata kama una vita vipi, usipuzie vita ya mtoto wako. Kwa sababu shetani anapokushambulia wewe, anapomshambulia na mtoto, kuna kitu anakitengeneza. Siku ambapo mtoto atatakiwa kuwa msaada, wewe ukiwa umechoka na yeye akiwa amechoka, hakuna wa kumsaidia mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, hii injili inaeleweka. Start investing on the next generation now. Ukitaka Mungu atende kwa haraka, mkumbushe juu ya kizazi kinachokutegemea. Mwambie Mungu, for the sake of the generation that is behind me, kwa ajili ya kizazi ambacho kinanitazamia, usiniache hapa nikashindwa. Miezi mingi iliyopita Roho alikuwa ananifundisha juu ya kuiombea imani yangu. Ananiambia ombea imani yangu, ombea imani yako isishindwe kipindi cha majaribu. Kweli nimeona nikipita kwenye majaribu imani yangu inashinda, kwa sababu nimeiombea. Ni watu wachache mnaombea imani zenu, wengi mnaombea mahusiano sahihi, mnaombea uchumi. Wengi tunaombea uchumi, hatuombi imani zetu zivuke salama kwenye majaribu. Yesu alimwambia Petro, nimekuombea ili imani yako isishindwe. Ninachoomba leo kwa jina la Yesu, Mungu akakufunge mkanda kiunoni unaoitwa kweli. Huo mkanda utakapofungwa, mapepo yanayopitia kwenye nyonga ama yaliyopita kwenye wazazi yataanza kuwa uncomfortable. Mizimu inashikaga vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zinapotolewa zinashika vizazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakishika vizazi, kuna vitu sio lazima wafanye. Hata ukizaa tu mtoto wa kike wanajua huyu ni wa kwetu based na agano. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Silaha ya pili, silaha ya kwanza ni kweli kama mkanda kiunoni, Waefeso 6:14. Tunaenda kwenye silaha ya pili ambayo inaitwa haki kifuani kama dirii. Haki kifuani kama dirii ni Waefeso hiyo hiyo 6:14. Biblia inasema basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Dirii ya haki, niliwaambia kuna ngao inakaaga hapa kwenye kifua kwa askari wale wa Kirumi, ambayo ilikuwa ni ya ngozi ama ya shaba ama ya dhahabu ama ya fedha.
Ya madini yanayoitwa fedha. Dhumuni la yale madini kuvaa hapa kifuani ni kwa ajili ya mapigo aidha ya mawe ama mishale ama mikuki ama silaha yoyote inayopigwa kifuani mwa askari. Nikukumbushe, mashujaa wa Kiisraeli ama mashujaa wa zamani walikuwa wanapopigana, wakipigana sehemu wasioweza kuifika wao, kama mstari huu ni mwisho wao kufika, wakiingia kule kwa adui, riski ya kuangamia inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwenye kambi ya adui kule wanatupa mishale ama wanatupa mikuki ama wanatupa mawe. Wanapotupa vile, likifika kifuani linakuta dirii. Kwa hiyo likikuta dirii halivunji kifua. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nilikuwa nafuatilia mambo mbalimbali kwenye mitandao, nikaja kugundua askari wa Marekani ili aende nje ya Marekani vitani, mavazi anayovaa kutoka kichwani mpaka miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanaojua rate ya dola kwa siku ya leo ni shilingi ngapi? 2700 na 2700. Nipigie 15,000 mara 2700, alafu ndio utapata jibu la mavazi ambayo askari wa Marekani anavaa kuanzia utosi mpaka unyayo. Dirii kwa jina la leo inaitwa bulletproof. Ile kaushi unayoiona wamevaa hapa. Nilipiga mahesabu kwa kipindi nilichoangalia ilikuwa imefika milioni 37. Hizo ni nguo tu ili mtu asipigwe risasi. Shingapi? Milioni 45. Milioni 40 na laki tano kuanzia utosi mpaka chini ili kujihami risasi isipenye adui. Ndio mavazi wanayovaa US Navies mpaka hivi leo. Anavaa dola 15,000 kuanzia utosi mpaka unyayo ili silaha isipite. Ninachotaka nikufundishe, you must have a spiritual bulletproofs because they are spiritual bullets. Sijui kama kanisa limenielewa. Nasema unatakiwa kuwa na kikingia silaha cha kiroho, kwa sababu kuna silaha za kiroho zikitumwa kwako utaanza kulalamika, mbona nimeshatolewa pepo mara nyingi, zinarudije? Lakini ni kwa sababu kuna mlango unauachaga wazi, labda katika kutenda haki. Wewe ni mtu fulani mjanja mjanja. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendaga kununua bidhaa labda za kanisa, hivyo hapo vifaa. Mkifika pale, Bwana Yesu asifiwe, kisha maliza kununua, anakwambia sasa mzee, risiti vipi? Nikupe? Bwana Yesu apewe sifa. Kunipa risiti ni lazima. Bwana Yesu apewe sifa. Sio swala la mimi kuniuliza. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe ni mfanyabiashara, lakini nenda kakague ni wapi ambapo kwenye biashara yako haujasimama kwenye haki, unamfanya adui anapenya kwa nguvu. Unafanya adui anapenya kwenye familia labda kwa sababu kuna eneo fulani haujasimama katika haki. Biblia inasema vaeni dirii za haki, wear spiritual bulletproof, kwa sababu katika bulletproof hiyo kutakuwa kuna bullet guard. Bwana Yesu apewe sifa. Labda umelala usiku, kuna vitu vinaletwa kama risasi. Labda sijui hujawahi kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Nilivyokuwa mhudumu kanisani, alikuja mtu mmoja kanisani pale, ni muumini mkubwa tu pale, anafanya biashara na ana duka lake anauza mpaka milioni 30 kwa siku. Lakini kuna sehemu alienda akataka kufanya biashara na watu wa kutokea visiwani, wale ambao tunawaita Wapemba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio Wapemba wote, ni Wapemba wale aliofanya nao biashara. Akawaomba, wakamuomba kitu akakataa. Alipokataa wakarudi ndotoni. Waliporudi ndotoni wakampiga panga. Bwana Yesu asifiwe. Walipompiga panga akaamka akaenda kushona nyuzi 7. Mimi niko madhabahuni namhudumia, namuona ameshona hapa, lakini anasema panga hili nilipigiwa ndotoni. Kapigwa panga ndotoni, kaenda kushonea Muhimbili. Ni true story. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu sasa, nisikutishe mtakatifu, kuna vitu unatakiwa uanze kuvifanyia kazi. Nimeshawasikia watu wengi ikiwemo mwenyewe kupigwa risasi ndotoni. Umelala, mtu amekuja na bastora akafanya pa, na ukaamka kichwa kinauma. Imenitokea miaka mingi sana ya nyuma, nikaona kabisa nimepigwa shaba ndotoni. Watakatifu, tunatakiwa kutembea na silaha za kiroho ili adui asiwe anatuonea. God is good all the times. Kanisa, unanielewa? Usisinzie, hebu nipungie mkono. Ukisinzia kwenye ibada kama hii na kushangaa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, usisinzie. Andika silaha ya tatu ni utayari ambao unakaa miguuni. Silaha ya tatu ni utayari, na inatoka Waefeso sura ya 6 mstari wa 15. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani.
Bwana Yesu apewe sifa. Muwe tayari kutangaza injili ya amani. Siku chache zijazo tutakuwa tuna sadaka ya uinjilisti. Sadaka ya uinjilisti ni kwa sababu ya kuipeleka injili mbele. Hiyo sadaka ya uinjilisti, wewe usipoenda na mimi kwenye uinjilisti, ukitoa ile sadaka tumeenda wote. Biblia inasema muwe tayari kupeleka injili kwa amani. Maana yake kuna safari unatakiwa usafiri pamoja na wainjilisti kupitia sadaka ya umisheni, ama wewe kuhubiri watu kupitia Mungu alichokufanyia. Watu wengi wapo kanisani wameshafanyiwa mambo mengi makuu na Mungu, lakini ni wangapi wanaoshuhudia? Ni wachache. Wanafanyiwa 10 kama kawaida, lakini lazima anatokea Msamaria mmoja ambaye yeye ndo anasimama mbele, anasema wale 9 sijui, lakini mimi nimekuja kushukuru. Ule utayari wa kusimama na kutoa shukurani ni ulinzi. Mungu anipe neema nikafundisha somo la ushuhuda. Ushuhuda una nguvu, watu wa Mungu. Ushuhuda ndio unaomfanya shetani akose mandate, kwa sababu Mungu akishatangazwa mbele anajitetea kwamba huyu mtu ameshasema amepona. Alikuwa anaumwa kila mwezi, lakini toka ameombewa amepona, amepita miezi 3 haumwi. Akiumwa mwezi wa 4, Mungu atakuwa amebatilisha ule ushuhuda. Kwa hiyo kwa sababu ya shuhuda, Mungu analazimika kukulinda mwezi wa 4 mpaka forever. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kuambiwa na Mungu mtoe shuhuda watakatifu? Mungu anasema nenda katoe shuhuda, unasema mtumishi ngoja ukamilike. Ngoja ukamilike. Yaani nataka ushuhuda ule ambao utasisimua. Ushuhuda haupo kwa ajili ya kutusisimua, ushuhuda upo kwa ajili ya kututolea unabii. Maana yake wewe ukikataa kutoa ushuhuda, umekataa kutoa unabii. Ni kama mimi hapa niambiwe kesi ya mtu alafu nikatae kuitolea unabii. Nimwambie Mungu sitatoa unabii kwa sababu namuonea aibu huyu mtu sana. Nawezaje kuongea kitu kama hichi? Yule mtu akipitia changamoto, shida inakuja kwangu. Jiangalie mtakatifu, umezuia vitu vingapi kwenye maisha ya watu kwa kuto kutoa ushuhuda? Mungu alikwambia simama ukanitangaze. Unawaogopa hawa watu hapa, lakini kuna sehemu unaingia kwa uhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiambiwa watambulishe maharusi kwenye harusi, unajijuaga ulivyo na confidence. Fungua ile ya kufanya chik, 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 chik. Una uwezo na hapo ni dalili kubwa za kujua kwamba nguvu za giza zinakusumbua kuliko ambavyo una nguvu za Mungu. Kama unaweza kuishika ile ukaifanya chik, chik mbele za watu, alafu ukasema yo yo mbele za watu, ukaifungua ukawamwagia kidogo mpaka maharusi, ukataka kuharibu harusi ya watu kwa sababu ya confidence yako harusini, lakini kanisani unashindwa kushuhudia, maana yake kuna shida. Vivyo hivyo ukifika kwenye kikoba, Bwana Yesu apewe sifa, una confidence kule hata ya kupigana, ya kukunja gauni. Unaweza kukunja gauni unasema ha, amefanyaje? Ukaikunja gauni ukalifunga vizuri. Anasemaje? Watu wakakushika, basi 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 basi. Kule una confidence na idadi ya watu wa kwenye kikoba na ya kanisani, ya wa kwenye kikoba kule ni wengi, kanisani ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Si mnakutanaga hapo sijui Ngome building, mnafika hata 200. Wewe ndio champion. Ukiambiwa kafungue pale mbele umo. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vyote unaviweza mbele za watu, kasoro kusimama mbele ya kusanyiko la Mungu. Maana yake bado kuna shida. Nakwambia ukweli, kuna shida. Lazima kuna giza unatakiwa uliondoe. Confidence yako imechukuliwa na nani? Iweje ukifika sehemu zingine confidence unayo? Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Jamani, unajua kuna watu wameokoka lakini kuna baa wanajulikana, Akipita anashangiliwa, wewe upo siku hizi vipi? Unaambia yani sio kama sisemi kama unaenda, lakini at least wanakujua na wanakuuliza siku hizi vipi, una confidence ya kuambia nimeacha, lakini wanakujua. Pale ukiingia wanashangilia, kanisani hatukujui. Simama na hapa ujitoe kama ulivyokuwa unajitoa baa. Niwaambie watakatifu ukweli, hii sio sehemu ya somo langu, lakini huku nyuma kuna watu wana vipawa sana, wangejitoa kwenye madhabahu sana, lakini wameshikwa na aibu, wameshikwa bado hawana utayari. Ule utayari kama wa baa haupo. Humu ndani kuna mtu ni event planner mkubwa, akiamua kuplan event hatuwakosi wasanii hata watatu wa nyimbo za injili kufanya ibada kubwa. Swala sio pesa, swala ni jinsi anavyoplani. Angalia ulivyokuwa hujaokoka, ulivyokuwa plana mzuri. Ukiambiwa msanii fulani anasema tunampata, anatakaga shilingi ngapi ya yule wa milioni 2? Kanisani hawa jamaa wanatakaga shilingi 300,000, 400,000, 500,000. Bwana Yesu apewe sifa. Unawezaje kuwa hodari sana upande wa giza, alafu ukifika kwa Mungu useme eti capacity yangu imepungua? Hapana, umekuja kwa Mungu lakini haujaja na viatu vyako vya utayari. Viatu vyako vya utayari umeviacha huko. Kuna watu wako kanisani, ushanishuhudia, kaniambia mtumishi, mimi matamasha makubwa sana ya miaka fulani mimi ndio nilikuwa napangaga. Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi ndio nilikuwa na organize. What are you organizing today in church?
What are you doing for the body of Christ? Ndio utayari unaoongelewa hapo. Na huo ndio utayari ambao utakupa viatu vya kiroho. Ni mara ngapi umesema ninaenda mbele za Mungu, tutaandaa hata ibada ya kusifu na kuabudu moja? Mpaka leo mwezi wa 10 tumeandaa ibada ngapi za kusifu na kuabudu? Hatuna planners humu ndani? Planners tunao, watu ambao wanaweza kuplani vitu vizuri, trainers wazuri ambao wanaweza kutrain wahudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaoweza kutrain wahudumu vizuri, wahudumu wakafanya kazi vizuri, wapo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Lakini utayari wako uko wapi wa kuambia wahudumu njoeni Jumatatu nitawafundisha? Mtu mwenye ameanguka hawezi kushikwa miguu kichwa mnamburuza. Ndugu zake wakimuona wanasema hatumleti ndugu yetu tena. Wanaombea vizuri, upako unao, lakini ndugu yetu wamemshika miguu juu kichwa chini, katoka damu za pua nyumbani. Lakini wewe ni mtu mzuri, umewafundisha Suma JKT huko. Bwana Yesu apewe sifa. Njoo tufundishie watu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako utayari. Silaha ya nne ya imani ambayo ni ngao. Imani, imani, faith. Waefeso 6:16, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wameona kuapishwa kwa rais wa nchi? Wangapi wamewahi kuona kuapishwa kwa rais wa nchi? Anapokuwa anaapishwa, Bwana Yesu apewe sifa, kuna kigoda kinaletwa, anakaa, kuna mshale anachukua, anapewa, anashika, lakini pia kuna ngao ya ngozi anapewa, anashika. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hatujajua ile ngao, Bwana Yesu apewe sifa, ishara yake ni kujihami na mashambulio yanayo, ni ishara inayomaanisha kujihami na mashambulio yanayoonekana na yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ngao anasema ngao ya uhuru, ngao ya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ngao maana yake kwa ngao ile kuna makombora ambayo hayatapiga kwenye dirii, kuna makombora ambayo utayakingia ngao ya imani. Nachotaka ujifunze, imani haiepushi mishale kukurukia. Kanisa, mnanielewa? Hebu nipungie mkono kama upo na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nakushauri kanisani usikae na rafiki yako ili msiwe distracted. Amina. Msiwe distracted. Hapa mpo kwa muda mfupi tu, tukae tujifunze. Bwana Yesu apewe sifa. Ngao haizuii mishale kuruka. Ngao inahakikisha mishale inayoruka haikupati. Kwa hiyo kuna watu kwa sababu mna imani, mnahisi kwa sababu nina imani mishale haitaweza kunifikia. No, mishale inafika lakini haikugusi. Amina. Kanisa, umenielewa? Mishale inapiga. Nikupe dalili, mtu wa Mungu. Labda upo kanisani, kuna siku umewahi kuamka ukasikia kufa kufa. Unasikia kama kufa, kama kupona, kama kususa, kama kukufuru, kama kutoka duniani ubaki nje ya dunia ama uwe duniani. Mmeshawahi kupata hiyo hali? Unahisi kuondoka utoke kidogo kwenye nje ya dunia, labda uende wapi? Zuhura. Bwana Yesu apewe sifa. Uende Zuhura ama uende sayari nyingine ukapumzike kidogo. Ile hali ni ishara kwamba kwenye ulimwengu wa roho umeshambuliwa. Kwa hiyo nguvu zako ziko vitani. Mmenielewa sasa? Jamani, mmeshawahi kuamka labda Jumatatu fulani hivi unaamka unafanya ni kama unacheka lakini kama unalia. Ni kama unalengwa na chozi lakini kama umefurahi. Kuna muda unasema ni wewe tu. Una hali fulani kama ya kuzira ama kama ya kuwa hai. Pale kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa kuna mshale umeingia. Mishale ya shetani inapompiga mtu wa Mungu kwanza inataka kumtoa kwenye nafasi ili ikushambulie nje ya nafasi, maana ndani ya nafasi kuna mashambulio ya kupati. Kwa hiyo unasikia kama kumkufuru Mungu, unasikia kama kuzira, unasikia kumshirikisha mtu, alafu unawaza wakijua watu mambo yangu itakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nahisi kama nikiongea watu watashangaaje kwamba na mimi na mke wangu tuna shida hii, na mimi na mme wangu kumbe tunakuaga na shida hizi, nitamshirikisha nani? Unakosa wa kumshirikisha. Hiyo hali ya hivyo inakuaga ni kipindi mshale umepita. Kwa ambao hamjajua mishale ya kiroho, mishale ya kiroho ikipigwa inaweza ikaelea angani miezi mitatu. Sijui kama unaelewa. Nasema hivi, mfano anataka kushambuliwa mtumishi Moses hapo, huo ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Na anamfunika kwa damu Yesu unapomtolea mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Mshale unapotumwa kwake unaweza kuruka alafu ukawa unangoja angani.
Unapongoja angani, unasubiria siku patakapokuwa na iniquity. Bwana Yesu apewe sifa. Unasubiria siku ambapo patatokea shida. Panapotokea ile shida, ndio ule mshale unapita. Sasa shida inaweza kutokea kwamba yeye amekosea kama binadamu, lakini anayo ngao ya imani. Kwa hiyo mshale ikitokea kwamba na yeye amekosea kama binadamu, alafu mshale ukapita, ukipiga kwenye ngao na yeye anapata taarifa. Taarifa anayopata, unaweza ukajikuta siku ambayo sio ya hasira, ukawa na hasira kupita kawaida. Hiyo ni taarifa kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna shambulio. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa aga? Unanielewa kanisa? Kanisa unanielewa eh? Unaweza ukaamka siku unasikia mwilini sehemu ambayo huwezi kuishika, yani ni kama panauma, ni kama hapaumi. Ukiingia bafuni umaji unayakasirikia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kulala unaona usingizi hauji, ukishika simu haishikiki. Siku kama hizo hazimaanishi hauna imani, zinamaanisha imani ipo, lakini ipo kazini. Na imani iliyopo kazini ni imani ambayo inakutetea kipindi cha kutaka kutokuamini. Sijui kama hapo nimeeleweka, naomba unipungie mkono. Jamani, kuamini sio kuamini, ni kuamini ni kujaribiwa kutokuamini na kuendelea kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini sio kuamini kama huko ambako mnaamini nyinyi. Kuamini ni kile kipindi ambacho unajaribiwa kutokuamini. Una kila sababu ya kutokwenda kanisani na bado unaenda. Una kila sababu ya kumwacha Mungu na bado unamshika. Hicho ndo kipindi una imani. Lakini imani wakati muda wote twende mbele injili yo, friji limejaa. Bwana Yesu asifiwe. Mume anakupa pesa kwa wakati, wewe mwenyewe pesa zinaingia kwa wakati, vitu vyako vinatokea kwa wakati. Unasema I trust God, I trust God. Waogope watu ambao wanamwamini Mungu kuanzia miaka 7 mfululizo hawajajaribiwa. Wakijaribiwa you will see their real faith. Wewe unayejaribiwa na bado unamwamini Mungu ndio unamwamini Mungu. Sisemi kwamba usipewe abundance, nasema pokea abundance yako kwa jina la Yesu. Pokea vitu Mungu alivyokusudia kukupa. My God, Bwana Yesu apewe sifa. Naona mbingu zimefunguka na kuna nuru imeangaza mahali hapa. Na hiyo ni dalili kwamba kuna mtu anainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni dalili kwamba kuna mtu anainuka. Anainuka kiuchumi, anainuka kihuduma, anainuka kijamii, anainuka katika kila eneo la maisha. Ninachotaka nikwambie, wakati wa kuinuka ukifika, mwambie Mungu akuongezee imani. Mungu akuongezee imani kwa sababu ya majaribu unayopitia. Silaha ya tano, wokovu, chepeo, helmet. Wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Silaha ya wokovu inafanya kazi kwa maarifa ya kujua namna ambavyo unahusiana na Mwokozi. Silaha ya wokovu inafanya kazi kupitia kujua kwamba kuokoka maana yake nini. Kuna mtumishi alisema salvation is where abide in us and we in it. Maana yake wokovu ni pale sisi tunapohamishwa kuishi ndani ya Kristo na Kristo kuishi ndani yetu, ili lililokuwa linakusudiwa kutupata kutokana na dunia lisitupate, alafu tutokewe na alichokusudia Yesu. Kanisa, naenda mbio eh? Nanielewa? Nasema hivi, kuokoka maana yake ukiwa unakaribia kudondokewa na ukuta, akaja mtu akakutoa pale, umeokoka. Ukiwa unakaribia kugongwa na gari, akaja mtu akakukumbatia akakuzungusha gari kapita nyuma, umeokoka. Sasa wokovu wa kiroho maana yake nini? Kuna aina ya hatima ulitakiwa kuwa nayo, lakini kwa sababu upo ndani ya Yesu haikukuti. Kuna aina ya maisha ulitakiwa kuyaishi mpaka hapo ulipofika, kwa sababu kuna Yesu ndani yako unajikuta haujayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa kuyaishi yale ndio umeokoka, umeokoka na aina fulani ya maisha. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kanisa, mnanielewa? Jamani, mmeshawahi kukutwa na aina ya kitu fulani kwenye maisha ambacho kilikuwa kinatakiwa kikuue, lakini kwa sababu umeokoka ama kwa sababu Mungu alikusudia kukuokoa, anakureserve. Narudia tena, anakureserve mpaka kile kitu hakikukuti. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Imeshatokea kuna kipindi shetani anataka kuniingiza kwenye kushambuliwa na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati wale watu wanataka kunishambulia, ilikuwa usiku sana. Wakati wale watu wanataka kunishambulia, akatokea mtu ananifahamu.
Alafu akatamka kitu ambacho mimi nilishawaambia wale watu. Akasema bwana huyu ni kweli, huyu ni hivi na hivi. Wale watu wakaniacha. Alafu mmoja akasema ni wewe leo ulikuwa unakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa sijaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitendo cha yule mtu kutokea na kutetea kile kitu kikaepusha mauti. Hiyo ndio maana ya wokovu. Kuna vijana wa makamo yako ambao wameshafariki yamkini kwa vitu ambavyo na wewe umefanya, lakini Mungu amekuepusha. That is the meaning of soteria, salvation. Bwana Yesu asifiwe. That is the meaning of soteria, salvation. Maana yake Mungu amekureserve for a purpose. Mungu amekuweka pembeni katika ulimwengu wa roho wa wokovu. Kuna sehemu ametengwa. Kwa hiyo chepeo, unaposikia chepeo ya wokovu, helmet of salvation, kama umeshawahi kuona ile kitu anavaa bodaboda hapa na akianguka, badala ya kuchubua kichwa ama kukipasua, unakuta kile kimepasuka. Kwa ambao mmeshawahi kuexperience ajali ambayo sio minor na sio major. Unajua kuna minor accident na major accident, na kuna ajali ambayo ni katikati ya minor na major accident. Major accident ndio hizo, kwa bahati mbaya hata ile element inasagwa na kichwa kinasagwa. Lakini katikati ya minor na major kuna ajali mmeshawahi kuziona, inasagwa ile element, kichwa kinapona. Umewahi kuona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ile ipo kwa ajili ya kuhami kichwa chako, na the fact kwamba inakaa kichwani, maana yake inakaa kutokana na taarifa na maarifa. Kwa hiyo taarifa fulani unayoipata ndio inayosababisha kichwa chako kifunikwe. Soteria, I mean salvation, ndio inayosababisha ufahamu wako uwe reserved kwa kutumia ile helmet. Silaha za kiroho zikija, Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, unavyozidi kuwa rohoni, ukishambuliwa rohoni unajua. Unavyozidi kuwa rohoni, ukiwa unasemwa kwa mabaya unajua. Ukiwa sana rohoni, ukiwa kuzimu kumefungulia, unasikia kuzimu ina uwezo wa kufungua taarifa za uharibifu juu yako. Sijui kama unaelewa hilo. Yaani Mungu saizi anajua umetulia sana, umenyosha mambo yako, umekaa vizuri, na wanafungulia kitu kama maji machafu. Wanapofungulia zinakuwa zinakuchafua. Zinavyokuchafua zinataka usikie ili nguvu zako ziishe, kwa sababu utaanza kukata tamaa. Kama ninaomba hivi, kama ninafunga, alafu hichi kinatokea, what is the problem? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, maana yake unaweza kutap tena kwenye ulimwengu wa roho ukafunga bomba la taarifa mbaya, ukafunga bomba la mabaya, ukafunga kujirudia kwa mabaya kwenye maisha yako. Kanisa, hapo nimeeleweka? Naomba nipungie mkono kama umeelewa. Mwambie jirani yako chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu. Kuna mwambie Bwana Yesu asifiwe, mnaogopana? Mgeukie mwambie chepeo ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba kwa ibada hizi mbili ya Jumatano na hii tukavae silaha zote za kiroho, ili watu watakapokuangalia katika ulimwengu wa roho wakikuzoom, Bwana Yesu asifiwe, wakikuzoom katika ulimwengu wa roho wakute kwamba there's no way unaweza kuvamiwa. Kuna kijana alivumaga sana hapa da, sitamtaja kwa jina, lakini alikuwa mfanya biashara na akafanya biashara na akainuka sana. Alipoinuka sana sana sana, kuna siku alikuwa anakatiza sehemu panaitwa Azikiwe, mnapajua posta. Wakati anakatiza anavuka barabara, akiwa nusu ya barabara alishambuliwa na kitu kisichoonekana kwa nguvu sana. Alivyoshambuliwa na kile kitu kwa nguvu sana kifuani, akadondoka katikati ya barabara na ikawa ndio mwisho wake, akafa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine alianza kufanya attempt za kupambana na madawa. Labda mlimfahamu sana, aliinukaga sana, akaanza kupambana na madawa ya kulevya. Shambulio lake likawa hivyo hivyo. Inakuwaje? Niliwafundisha kwamba shetani hawezi kuua mtu, lakini inakuwaje shetani huyo huyo anaweza kukua bila kukugusa? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho hauna kinga hata moja. Usipokuwa na kinga hata moja, shambulio linalopiga kiroho linapiga mifumo ya kimwili na kiroho. Mifumo ya kimwili ikijikanyaga yenyewe, mtu anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona mtu anaperform madhabahuni kama hivi, I mean kwenye stage. Alikuwa anaimba afa akadondoka akafa ghafla. Na unajua bisa aliyemuua ni shetani. Lakini nilishawaambia shetani ili apate uhalali duniani lazima atumie mtu. Na Mungu ili apate uhalali duniani lazima atumie mtu. Mtakatifu, hata wewe ukipata ajali kubwa vipi, hata ukimuita Yesu vipi, ni bora hageuke hata simba ili afukuze maadui, lakini hawezi kuja hivi hivi kama roho. Lazima atatumia kitu. Kuna mshuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaenda kuchinjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anachinjwa, kwa sababu aliokoka, mama yake alichinjwa na cheso. Ile misumeno ya kuna nini, ni true story. Mama yake yeye aliokoka, mama yake akachukuliwa cheso ile ya Ya kukatia miti, ile ule msumeno wa umeme, akakatwa na cheso mama yake. Yeye wakati anachinjwa kwenye kuni zile ambazo zilikuwa ziko pembeni, likatokea joka. Usifikiri ile ni joka. Bwana Yesu apewe sifa. Likatokea joka likamshambulia mchinjaji, likaanza kuwashambulia watu wa pale, wakafa wote. God had to use a snake body. Katika hali zote duniani Mungu atatafuta mwili. Kwa hiyo mtumishi akapona kwa sababu ya mwili ambao ulimsaidia, lakini wa joka. Hapo pameeleweka? Maana yake God can use anything. Bwana Yesu apewe sifa. Nachotaka ukakijue mtakatifu, kwa sababu ya wokovu Mungu atatumia chochote kwenye maisha yako ili kukufikisha kwenye kusudi. Hawa watu nao kwambia walikufa kwa namna hii ni system zao za mwili, maana walipopimwa ilisemekana ni heart attack, na ni shambulio shetani analitumia sana. Heart attack, unasikia kwamba moyo ulipata heart attack kwa nguvu sana, na ni moja ya dalili kwamba una vita kali sana na shetani ni kupata tatizo la figo, mawe kwenye figo, ama kuumwa sana kichwa, ama kuumwa macho, ama kuumwa moyo. Maana yake shambulio la shetani liko very serious na amekosa mwili wa kutumia. Amina, umenielewa? Jamani, shetani akikosa mwili wa kutumia anatumia wa kwako. Umenielewa? Kwa kuna watu wakianza kuinuka ghafla, unasikia moyo analalamika kwamba toka huyu mwanamke toka alivyonifanyia hicho nifanyia, nimeanza kudondoka, nimeanza kudondoka, nimeanza kudondoka. Yale maanguko ni maandalio. Huyu kijana kabla hajafa alianza kudondokaga. Alianza kudondoka kutokana na hasara. I'm telling you. Leo kapoteza milioni 100 kwa mkupuo kadondoka. Miaka 30 ukidondoka na moyo, nataka ni kwa miaka 40 ukidondoka na moyo, it's not God, it's not biology. Bwana Yesu asifiwe. It's not biological, it is not God, it is something between hapo. God is good. Jamani, hamjasikia mtoto wa miaka 2 amekufa na sukari? Ama nimesikia peke yangu? Mimi nimekaa mtaa ambao mtoto wa miaka 2 amekufa na sukari. Miaka 2 kufa na sukari ni kitu zaidi ya sukari, si ndio jamani? God is good all the times. Vaa chepeo yako ya wokovu. Silaha ya sita ni neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo linakuwa upanga. Naomba ufungue pamoja na mimi. Hiyo ipo katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 17, lakini sitausoma, nitasoma Waebrania 4:12. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Waebrania sura ya 4 nitasoma mstari wa 12. Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Silaha ambayo watu wengi wameikosa ni silaha ya neno la Mungu. Maombi yasiyokuwa na neno ndani yake ni maombi yanakuwa hayana moto. Nataka nikwambie maombi yako ili yawe na nguvu na yawe na moto, na lugha zako za kiroho zisiwe zina marudio. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshawahi kuona unanena kwa lugha alafu kwa ambao mnanena unarudia neno moja kwa muda mrefu? Unaporudia neno kwa muda mrefu alafu unahisi kwamba Mungu anapata taarifa ile ile, unabadilisha. Unapobadilisha ni kwa sababu hauna imani. Lakini kurudia neno lile lile katika ulimwengu wa roho ni kujaza nguvu. Kwa hiyo unaweza ukamkuta kuna mtu wakati ananena, amenena maneno mengi, lakini akifika kwenye rika, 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 anafanya hivyo hata masaa 2 pale, ana refuel, anajaza nguvu. Unapojaza nguvu, unachotaka ujifunze, lugha yenye nguvu ina maneno ya tofauti tofauti yenye maana moja. Mfano Kiswahili na Kiingereza, Kiingereza kina maneno mengi zaidi. Kwa hiyo kwenye Kiingereza unaweza kukuta maneno matatu yana maana moja. Kiebrania kina neno moja linakuwaga na maana, lina maneno hata matano. Kwa hiyo lugha ya mbinguni ina maneno mengi yana maana moja. Rika ya kwanza na ya 15 zote zinaweza kuwa na maana tofauti. Sijui kama umenielewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtakatifu? Lugha ya mbinguni inaweza kurudia neno moja likawa lina maana nyingi, likawa lina maana tofauti tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoomba, omba zaidi kwa imani kuliko ambavyo unaomba kwa kuelewa we mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ikifika wakati wa uelewa, weka uelewa mkubwa sana, kwa sababu Biblia imesema tutaomba kwa roho na tutaomba kwa akili pia. Kwa hiyo usiitenge akili wakati wa maombi, kwa sababu akili yako ina sehemu kubwa sana kwenye maombi.
Na ukiomba kwa akili pia utashangaa yale maombi yanakuwa na nguvu. Mungu anataka ukatumia upanga. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ukatumia upanga wa rohoni kuweza kushindana na adui. Upanga wa kiroho sio lazima ufanye hivi. Sio lazima ufanye hivi. The moment unaomba utatumia huo upanga, utake usitake, utakuwa katika kwenye maombi unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Silaha ya mwisho na ya saba ni maombi. Sala ama maombi ama maombezi. Nitaomba nilisome ili andiko ili nikuelezee jinsi linavyofanya kazi. Biblia inasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Kama unaandika silaha ya mwisho, ya kwanza ni sala, ya pili ni maombi, ya tatu ni maombezi, alafu ya nne ni mikesha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Nilienda kanisa moja kwenye deliverance kwa mtumishi wa Mungu TB Joshua. Nilichokiona ni kwamba watu ambao wanakuwa delivered Jumapili, wale wanaotoka pepo Jumapili wanaingia kwenye darasa. Darasa wanaloingia ni darasa la kufundishwa ili zile nguvu za giza zisirudi tena. Kwa hiyo kuna mwalimu kabisa anakuwa anawafundisha jinsi gani ya kuenenda ili nguvu zisirudi. Na wakishafundishwa kwa siku 4 wanaruhusiwa kurudi kwenye mataifa yao. Yale mapepo, zile nguvu za giza hazirejei tena kwa sababu wamejifunza. Unapotoa pepo ndani haujamaliza, unatakiwa kuingia kwenye ministry ya transformation. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie kwenye mchakato wa kuwa transformed kupitia kufundishwa, kupitia kujifunza neno ili lile giza lisiweze kurudi. Unahitaji kujifunza ili kutokuruhusu tena lile kosa kujirudia. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kile kitu kisirudi. Ninachotaka ujue hapa ni kwamba silaha ya saba ni sala. Sala ni maombi fulani ambayo yapo katika mtiririko wa kufanana. Unanielewa? Kwa mfano, Baba yetu uliye mbinguni, yale sio maombi, ile ni sala. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu uliye mbinguni ni sala, alafu kuna maombi. Maombi ndio hayo unayoomba hata kabla hujaja hapa, ulikaa ukaomba kutokana na unachopitia. Lakini maombezi ni kuwaombea wengine. Maana yake katika kufanyia watu wengine maombi, Mungu anakulinda wewe kama silaha kwako kutokurudiwa na nguvu za giza. Lakini ukiusoma vizuri mstari wa 18, Biblia inasema kukesha katika jambo hilo. Kukesha katika jambo hilo maana yake nini? Kwa wiki kuna siku 7. Kanisa, umenielewa? Kama ulitokwa na jini mahaba, unaweza ukawa na siku moja, yani naomba nikikufundisha hichi mtakatifu, ukakielewa ukakifanyia kazi, utaona kinazaa matunda. Ukitokwa na aina fulani ya nguvu za giza kama ni mizimu, unakuwa na wiki moja katika siku moja katika wiki kuliombea hilo swala. Amina. Kwamba nimetokwa na mizimu, unakuwa na mkesha kwa ajili ya kuomba ili nguvu za Mungu ndani yako zikuhami na mizimu. Nimetokwa na jini mahaba, ninaomba Mungu, kama ambavyo unasema we ni mume wa wajane, lakini pia Yesu anaitwa mume wa Laodikia. Mwanamke Laodikia ambaye ni mke wa Yesu ni nani? Ni kanisa la siku za mwisho. Unakuwa na mkesha mara moja kwa wiki, ambao huo mkesha unajidedicate wewe kuwa karibu na mumeo mpya, ili mume wa zamani asirudi. Sijui hapo kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kanisa? Jini mahaba akitoka anabaki na wivu na anabaki na hasira ile ya kutolewa. Kwa hiyo kama unaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye yeye hata kuruhusu kuomba, nataka nikwambie hiyo jini mahaba atangoja na atarudi. Ndio maana sijui kama mmeshai kuona kuna watu wanasumbuka na jini mahaba muda mrefu. Yaani vita yake ni jini mahaba. Na nataka nikufunulie leo siri. Kitendo kwamba jini mahaba aje kukufanya hivi na vile kwenye ndoto haimaanishi hayupo. Uwepo wake hata asipokutenda tendo, Bwana Yesu asifiwe, hata asipokutenda tendo la ndoa, hata asipokufanya vile, lakini kama yupo, efekti zake zinakwepo. Kwa hiyo kuna watu wanatengeneza uhalali kwamba jini mahaba hayuko kwangu kwa sababu siotagi ndoto nyevu. Sasa kuto kuota zile ndoto hakumaanishi kwamba hayupo. Anaweza kuwepo alafu efekti zake ukaziona. Moja ya efekti zake ni hasira, uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzuia kwake uzao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi unakuwa na unashangaa jini mahaba akiwa kwa mtu anafungua milango ya wanaume wengine wengi kwenye maisha ya huyo mtu. Unashangaa una hiyo vita sana kwamba popote nitakapokwenda, hata watu wanaoniheshimu mpaka mwisho lazima watakaja kunitongozaga. Kanisa, unanielewa? Umeshakutana na hiyo hali? Bwana Yesu apewe sifa. Umeenda umemimina.
Moyo wako kwa baba na ana ndevu na ana mvi, ukajua hapa ndio sehemu sahihi hapa. Ukaambia baba, mimi nina shida hivi na hivi, lakini wakati unaeleza shida akakushika mkono, akamwambia mwanangu, mimi mwenyewe nina shida na wewe. Unashangaa mbona hii imekuwa too much. Kuna hali ya kawaida kwa sababu wewe ni mwanamke, kuna hali ya kawaida, lakini kuna ile hali unajua kwamba hata ikipita miaka 3, hata ikipita 4, mwisho kuna mtu atakuja kunivunjia heshima. Hali hiyo nawaambia ukweli, watakatifu, ni jini mahaba. Kuna jini mahaba anafungua mlango wa waume wa watu tu. Kuna jini mahaba, yani sio kwamba wewe you are available but you are not available for married men. Bwana Yesu asifiwe. Uko single kweli, lakini kwa nini wanaokuja wote wanakuwa ni wakufanana? Ni watu ambao wana ndoa zao committed, tena waume wenye watoto zaidi ya 4, ambao wanakuja kabisa wanakwambia wanakupenda. Hiyo sio hali ya kawaida, ni jini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha hapa madhabahuni na narudia, unaweza kuwa na uhusiano na Yesu pia. Biblia inasema kwamba kanisa la Laodikia lina uhusiano na Yesu. Sisi tunaitwa Laodikia, yani kanisa la vuguvugu ama kanisa la siku za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye Yesu akilioa Laodikia analigeuza tena Efeso. Maana yake na sisi tunatazamiwa kugeuzwa Yada kuwa Efeso, kanisa la ishara na maajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia mtakatifu, ukawe na siku moja ya wiki ambayo unaombea aina fulani ya matatizo ambayo yanajirudia kwenye maisha yako. Ndio maana ya hiyo silaha ya saba. Silaha ya saba maana yake kuna watu wamededicate maisha yao siku 7 za wiki wanaombea changamoto zao, wanaombea kabisa akijua kwamba nilishatokwaga na jini mahaba ama nilishatokwaga na mzimu ama roho ya umaskini. Anajifunza sana finances. Huyo huwezi kulingana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kulingana naye. Anaombea wengine, anasali na anafanya maombezi, lakini pia anakesha. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda ka practice hizo silaha 7 na hautaona nguvu za giza zikirudi kwako tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. God is good. Nitazirudia silaha zote 7 kwa faida ya mtu yeyote aliyechelewa, alafu tutaingia katika kuomba. Silaha ya kwanza ni kweli ambayo inakaa kama mkanda kiunoni. Inatoka Waefeso 6:14. Silaha ya pili ni haki ambayo inakaa kifuani kama dirii. Nimesema dirii kwa kizazi chetu ni bulletproof. Silaha ya tatu, hiyo pia inatoka Waefeso 6:14. Silaha ya tatu ni utayari unaokaa miguuni, Waefeso 6:15. Silaha ya nne ni imani ambayo inakaa kama ngao. Ngao ile tunayoshika wanaita shield. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimepatia wazungu ni shield, si ndio? Shield unaiweka huku mbali, inazuia mapigo ya huku, ambayo iko Waefeso sura ya 6:15. Alafu inakuja Waefeso 6:16. Inakuja wokovu ambayo ni helmet kama anayovaa bodaboda, ambayo ni Waefeso 6:17. Inakuja neno ambalo ni upanga wa kiroho, Waefeso 6:17 na Waebrania 4:12. Alafu inakuja silaha ya saba ambayo ni sala, maombi, maombezi na mikesha, Waefeso 6:18. Tusimame.